Profesa Tibaijuka achafua hewa CCM.
Naam.
Na amechafuaje profesa? Amewakumbusha, amewaambia CCM, amewaambia jamani, katika uchaguzi mkuu wa mwakani rudisheni ile sheria ya mgombea binafsi, ile sheria iruhusiwe.
Kwani iwe kuwepo?
Ah.
Toka lini iliwahi kuwepo?
Au wanasema iwekwe? Ah, bwana haraka sana profesa.
Au ana suggest.
Si ndio maana anasema iruhusiwe, anataka ile sheria. Unaona bwana?
Sina kuna ile rasimu ya maoni?
Na hii unajua aliileta wakati ule mzee Nyerere.
Mm.
Aliizungumza akamwambia jamani hii turuhusu mwanzoni.
Mwanzoni kabisa.
Of course watu wakampinga pinga na unajua mwalimu unajua hii tukiweka unajua watu watatoka huko watakimbia huko CCM, wakishakatwa huko watakimbia, wataenda kule, wataenda kugombea binafsi,
Walimkatalia kwa ufupi.
Mm.
matokeo yako watashinda na hii itakuwa ndio mwanzo wa anguko letu. Unaona bwana?
Ah, uoga.
Maanake huko si unajua bwana huko kushamkata bwana ndimu, umeshamkata huko kwamba huko hatoshi.
Mm. Ndimo anakimbilia huko.
Ndimu anakimbia anaenda kugombea sasa binafsi. Anaenda kusimama yeye kama binafsi.
Eh. Eh.
Na wananchi labda watamuelewa.
Uoga mbaya.
Eh.
Wananchi watamuelewa kwa sera zake ndimu. Ndimu huyo anachukua nchi.
Yaani kwa mfano kipindi kile mzee Lowassa alivyokatwa.
Mm.
Ina maana katika hali ya kawaida kama kungekuwa na sheria binafsi ni dhahiri shairi yule mzee angesimama
Mm. Eh, ina maana
Ndio
mwenyewe.
ndiyo
mwenyewe.
Mungu amrehemu.
sana.
Lakini kutokana na kwamba sheria hakuna, ikabidi
Hakuna
Eh,
Inabidi atafute chama.
adondokee kitu
upande wa pili.
kwa chama.
kinaitwa Ukawa.
Eh.
Kitu ambacho kumbe hakina life.
Unaona bwana?
Eh.
Baada ya pale wakawa ikapotea.
Haipo.
Unaona bwana? Sasa Profesa Tibaijuka amezungumza hilo jambo.
Mm.
Utasoma gazeti la
Anataka kugombea Na nafasi binafsi
Tiba Tibaijuka. Tujui.
Lakini kwa mfano mathalan Zembwela, katika hali ya kawaida kabisa, yani hakuna, yani sijui sababu ni nini, lakini ina mashiko.
au wazo.
Mashiko.
Ina mashiko mgombea binafsi sana.
Mm.
Sababu ni ndo kutanua demokrasia. Yaani unawapa watu chaguo, kwa sababu kuna watu wengine wamekaa wanaangalia vyama vyote au vilivyopo kama vilivyo.
Hawataki chama. Mm. Mm.
Haoni kama kuna mashiko.
Mm.
Mtu anataka kusikia labda kuna mtu kama Musa kajipambanua pembeni, ana sera zake nzuri zinamvutia.
Ndio, ndio. Ndio.
Mm.
Anasema huyu.
Huyu.
Zipo nchi zina wagombea binafsi eh?
Namtaka huyo.
Nyingi sana kama sio zote.
Nyingi sana kama sio zote.
Namtaka huyo.
Yaani katika demokrasia zilizotukuka, zilizokomaa duniani, nadhani kote ni karibia kote.
Sasa nyie mmekomaa.
Miaka 30 ya nani?
Tunaelekea miaka 30 bwana.
Ya vyama vingi.
Ya vyama vingi.
Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho naweza kukubishia sasa hivi Zembwela. Nchi hii kabla ya uhuru ilikuwa nchi ya vyama vingi.
Yes.
Kwa hiyo kina Nyerere na wenzake na wote wazee ambao walikuwepo harakati za uhuru wamepigania katika vyama vingi.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Zanzibar wenyewe kabla ndio maana mpaka wakafanya mapinduzi. Maana walikuwa ASP haitoboi.
Mm. Mm.
Umeelewa ninachosema?
Mm.
Ilikuwa ni vyama vingi.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukipiga hesabu za haraka haraka, muda ambao tumekuwa vyama vingi na muda ambao tumekuwa na chama kimoja almost unafanana. Sio umenipata?
Mm. Mm.
Kwa sababu ukipiga zile hesabu baada ya uhuru tukaenda we, afu tukasema tukabadilisha kidogo kidogo, tukabadilisha kikawa chama kimoja.
Mm. Ah. Eh. Hapo kidogo.
Afu tukaenda we, vikawa vyama vingi. Sasa hivi miaka 30.
Eh. Mm.
Ukipiga hesabu za haraka haraka tofauti kama miaka 10 tu.
Nafanana. Sema tu ule uwepo wa vyama vingi kama hauna promo hivi muda.
Kwa sababu ukiangalia ni vyama vingi vimeanza, chama kimoja kimekuja, chama kimoja kimeanza labda 60 na ngapi?
92.
Kama mtakumbuka haraka haraka, 62 kama sikosei, 62 ndio imekuja na wakasema
Mhm.
Ile tano.
ndio tukaua chama tukaua. Maana tano imeingia madarakani, kuna bado kuna vyama.
Mm.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Wakaja wakaua
Kulikuwa na ile Afro Shirazi pia party.
ile Zanzibar.
Ile Zanzibar.
Zanzibar pia ndio.
Eh.
Tano wakati mkoloni anakabidhi mamlaka kwa nchi hii, tayari kuna vyama vingine vipo vya siasa.
Mm.
Wakati wa mkoloni ilikuwa ni siasa ya vyama vingi.
Ndio.
Kwa hiyo hata harakati za uhuru zilikuwa zinahusisha vyama vingi. Kwa hiyo nchi hii sio kama haijawahi kupitia na watu, mapokezi ya nchi hii sio kama ina ugeni na vyama vingi, la hasha.
Yaani sio.
Kwa hiyo tunapozungumzia kuwa na mgombea huru binafsi ni sehemu ya kutanua demokrasia tu.
Ndio.
Labda leo hii tuulizane sababu ya msingi ya kukataa ni nini ya kuwa na mgombea binafsi.
Labda tu
Tuulizane.
Watueleze.
Maanake ki CCM ndani kule wakati ule Mwalimu Nyerere yeye alisema bwana walimgomea wakati ule walimgomea wao wakisema kwamba bwana hii itakuwa
Mm.
Kwetu sisi
kwetu sisi, yani ki CCM itakuwa Anguko letu.
Kwa hiyo waliangalia wao kama sisi.
Wao waliangalia kama haya katika hali tu ya kawaida, katika nini maslahi muktadha tulionao.
Muktadha tulionao.
Nini kinazuia kwa mgombea binafsi kuanzia ubunge mpaka kila kitu.
Kila kitu mpaka diwani,
Ubunge wa diwani hadi urais.
Kwa sababu kuna wengine sisi hatuna vyama.
mpaka mwenyekiti.
Nyakati zimebadilika.
Zimebadilika, nyakati zimebadilika.
Hivi kwa mfano Chumvi, nilikuwa swali moja very simple tu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hivi anaje kuwa na chama?
Mimi kwa mfano mimi mtaani kwangu mwenyewe wanataka ni mwenyekiti muda wote, ila sina chama.
Si unaona unachosema?
Una chama, unaona?
Unaona sasa? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuna haja ya kuwa na chama? Kwa sababu zile shughuli za pale hazina itikadi kabisa.
Yaani wananikubali, wananielekeza basi jiunge na chama fulani.
Au nakosea Bwana Musa?
Unaona bwana?
Naambia wananitaja sana bwana jiunge na chama fulani.
Ujiunge na cha bwana
Alafu sasa hiyo sasa ndio hapo ndio watu wanarudi nyuma sasa.
Penye penye.
Na tunarudi nyuma. Umezungumza jambo la msingi sana. Umesema katika nyakati kama hizi zilizobadilika, zama zilizobadilika, hivi kweli tunazuiaje swala la mgombea binafsi?
Zama zilizobadilika. Mgombea binafsi.
Wanazo sababu, lakini sasa kwa sababu ni jambo la mchakato.
Lakini mimi nitakwambia sababu nazo kama jambo lingine lolote huwa zinabadilika na nyakati. Kwanza chochote kilichoandikwa hapa duniani, labda vitabu vitukufu peke yake ndio vinaweza kubadilika. Lakini mengine yote yanabadilika. Nyakati zina mahitaji tofauti tofauti.
Ndio. Ni kweli.
Nyakati zina mahitaji tofauti tofauti kabisa.
Tofauti tofauti ya.
Kwa hiyo ili kulijadili, je, sababu ile walioitumia kukataa miaka 30 iliyopita bado ina mashiko leo?
Umeelewa?
Swali zuri hilo.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.